Kuna choo ambayo inajengwa ile mzuri, because hapo awali choo kwa shule inajengwa inabomoka, wanasonga mpaka mashamba imeanza kuwa ni haba. But sahii CDF imechukua mtindo ambayo wanajenga what we call VIP toilets ama exhaustible pit latrines, ambapo ikikuwa inajaa wanaweza vuta ile uchafu wakapeleka kwa sewer, na hiyo choo inaweza tumika kwa miaka mingi ikiendelea kutumika. Na tumeendelea mbali na kushughulika na elimu, because another function of government ni security. Na security iko askari, iko interior, iko vitambulisho, iko birth and registration of deaths na nini institutions zingine za serikali ambazo zinatakikana. Tunawashughulikia pia, tunahakikisha pia wako na mahali ambapo wana ofisi yenye iko sawa. So tunajaribu kuimprove shughuli ambayo CDF inaweza kufanya, na kwa hivi vyote mwananchi ndio anapendekeza na mwananchi ndio anahusika kwa kuendelesha kufanya ile kazi, kama ni ukarabati, kama ni kandarasi inawekwa uwazi, wanapitishia pia kwa Public Procurement Information Portal wakati ya tenders, na tender iko open. Na we are also encouraging the youths to be able to improve in their lifestyle. Haswa there's the Uwezo Fund, we have got the Youth Enterprise Fund, we have got the Women Enterprise Fund, the National Government Fund through donors and among the government. Well, pesa bado ya Uwezo Fund hapa Kabuchai is still there. Tumepewa miaka 2 ya kusurvive. But wananchi wenyewe wanajua CDF imekuwa na umuhimu kwao kupita chenye tunasema ama tunasema chenye hakuna. So mwananchi ako huru pia anaweza kujipeleka kotini aka contest ile ruling ya kusema ya kwamba CDF inaweza kutoka. But CDF tunajua ni pesa ya mwananchi. Mbunge sio mwenye anaona vile CDF inatekelezwa. Mwananchi ako na tuko na serikali wenye wanashughulikia, iwe security, iwe education, wanashughulikia kuhakikisha ya kwamba CDF inakuwa implemented kulingana na masharti ya umma. We are audited by the Auditor General. That is what we call the external auditors. We also have the interior auditors from the national sub-county and also the CDF auditors. Our funds are audited to the last letter. Whatever they implement is 100% accountable.
Leo ni siku muhimu kwetu, maana tuna kongamano la constituency nzima na wawakilishi kutoka ward zetu nne, na tuna wawakilishi ambao tumewaleta hapa kwa CDF headquarters siku hii ili kutafuta kwa ajili ya kujua ni miradi gani ambazo sehemu hizi zingependa zifadhiliwe na hazina ya maendeleo ya CDF. Kwa hivyo wamekuja wajadiliane pamoja ili tukaweze kujua miradi gani ambayo inahitajika katika kila ward. Tunapeana umuhimu wa kwanza kwa upande wa elimu, miradi ya elimu ambayo inatugharimu pesa nyingi. Pia tuna bursaries ambazo zinapewa umuhimu wa kwanza 40%, karibu 71, 72 million itaingia kwa upande wa bursary. Pia tuna security projects, hizo ni national government functions ambazo tunatilia mkazo kwa ajili ya kuinua maendeleo ya watu wetu katika Kabuchai constituency.
Kila mwaka huwa tunatengeneza bajeti na shughuli zetu sana tunashughulikia mambo ya education, kutembea kwa mashule, tumejenga madarasa, kama mwaka uliopita tumehusisha mambo ya JSS, Junior Secondary Schools. Tumetengeneza madarasa karibu primary schools zote ambazo zinashughulika na maneno ya JSS tukishirikiana na idara ya education na Ministry of Education ya sub county yetu ya Kabuchai. Kwa hivyo pia ukienda upande wa security, the chiefs offices, they are now working from their offices because of CDF. Tumeweza kuwajengea maofisi zao. Tumejenga manyumba ya security, AP camps, kuna wale tumewajengea maoffice APs, wanafanya kazi mahali ambapo panastahili kwa sababu ya CDF. Na pia ukiangalia mambo ya bursary, Kabuchai constituency inajivunia sana kwa ajili ya kupeleka watoto wengi sana shuleni kwa sababu ya mambo ya basari. Kila mwaka tunatangaza, wanakuja wanaleta application wote wa secondary schools pamoja na tertiary, that is universities, colleges and even tertiary institutions like TVETs. Wanafunzi wote tunawashughulikia hapa na mambo ya basari. Kwa hivyo hata kama mgao ni wa chini, lakini tunahakikisha kwamba nambari kubwa sana ya wanafunzi wa Kabuchai constituency wako shuleni na wanafanikishwa na mambo ya basari ya CDF yetu.
We are here today for the public participation exercise on the National Government CDF Fund. This CDF fund, this is a public fund, which the money is the money that belongs to the public. And as public officers, we must be held accountable on how we spend these public funds. So it is important to ensure that we do public participation so that we can tell the public where these funds, the CDF funds, goes. It's also upon the public to come and tell us where do they want to prioritize this money that they give us, and also give their insight. So the issue of transparency and accountability is very important, and we are here as stakeholders to ensure that that process is successful. Thank you very much.